Wema Sepetu ana matumizi mabaya ya pesa, niliachana naye nikiwa bado nampenda, ni maneno ya Diamond Platnumz Simba. Endelea kufuatilia, subscribe, weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza pindi tunapoweka taarifa zetu. Kwa mjibu wa Simba, Diamond Platnumz anasema, najua kuna Watanzania wengi mpaka sasa hawajui sababu ya mimi kuachana na Wema Sepetu. Diamond anasema Wema Sepetu ni mwanamke aliyeachana naye nikiwa bado namhitaji, ila kuna vitu niliona kama nikiendelea kuwa naye sitoweza kufika ninapopahitaji. Wema ana matumizi mabaya ya pesa. Diamond anasema kipindi niko naye alikuwa muda wowote akijisikia anakuambia mwende hoteli kubwa yoyote hapa mjini mkale chipsi, mara tukale baga. Na ukiangalia gharama ya chipsi yenyewe kwa kipindi kile ilikuwa ni 90,000, na hapo bado chakula cha usiku na breakfast, bado shopping za vitu vidogo vidogo visivyo vya muhimu. Diamond anasema kwamba nilikaa nikatafakari, nikaona ni bora niachane naye kwa kuwa nilikuwa na malengo makubwa na mziki wetu. Nina imani endapo ningeendelea kuwa na Wema nisingekuwa huyu Diamond unayemwona hapa. Diamond anaweza kuendelea kwa kusema kwamba Wema ni mwanamke mzuri, ila Mungu hicho tu ndo kamnyima, ni tofauti na wanawake wengine wote niliowahi kuwa nao. Diamond Platnumz aliweza kuzungumza. Diamond Platnumz alishawahi kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Wema Sepetu miaka ya 2012 ambapo waliweza kudumu kwa kipindi fulani, lakini baadaye wakiwa na Wema Sepetu, Diamond aliweza kupata mafanikio makubwa zaidi na kuweza kufahamika zaidi na njia ya mziki ikawa ipo hapo, lakini wengi wakidai kwamba alikuwa anapitia upepo wa Wema Sepetu kwa kipindi hicho, ndiye ambaye alikuwa na jina kwa hapa mjini. Lakini kwa mjibu wa Diamond Platnumz anasema yeye aliweza kuachana na Wema Sepetu kutokana na matumizi mabaya ya pesa, huku Diamond akiweza kushindilia msumari kwa kudai kwamba kuna Watanzania wengi mpaka sasa hawajui sababu ya mimi kuachana na Wema Sepetu. Kwa kiukweli Wema ni mwanamke niliachana naye nikiwa bado namhitaji, ila kuna vitu niliona kama nikiendelea kuwa naye sitaweza kufika ninapopahitaji. Wema na ana matumizi mabaya ya pesa, na mimi nilikuwa na malengo ya kufikisha mbali mziki wetu huu, na kama ningeendelea kuwa na Wema Sepetu basi nisingekuwa Diamond mnayemwona huyu hapa. Aliweza kuzungumza Diamond Platnumz wakati akifanyia mahojiano. Hizi ndo sababu ambazo zilimfanya Diamond Platnumz aweze kuachana na Wema Sepetu kwa kudai kwamba alikuwa muda wote wanakula chakula nyumbani, lakini pia anatamani waende wakale mgawani, na gharama za vyakula hizo zilikuwa ziko juu, asema Diamond.